Mtu akiongea juu yangu, mtu akisema Ezekiel ameenda akaiba pale na sijaiba, si nilale, nikule nilale, niamuke nioge niende nifanye kazi, sababu sijaiba. Lakini sasa mtu akisema ka kitu kamoja, chukua hii weka huku, kama ile ambao wamefanyia Ojwang, ya nini? Kama hukukosea ya nini? Si vizuri. Yeyote ambaye amekuwa kiongozi atarajie kusemwa na watu, kutukanwa na watu, kudharauliwa na watu, lakini haujafanya, wewe ni kiongozi, utasemwa tu. Kwa hivyo ni ushauri pia ambao nimepeana. Ukishakuwa kiongozi, saa zingine pia keti ucheke vijana hao wakiongea juu yako, keti tu ucheke. Wakikuiga, wakiongea juu yako, keti tu ucheke. Hiyo ndio maana huwa nasema tukishakuwa viongozi na tu behave kama wazazi. Wakati watoto wanapiga kelele pale nje, na we kiongozi usitoke kupiga kelele. Majirani watasema na hii familia imejaa waenda wazimu. Watoto wakipiga kelele hapo nje, mzazi usiende kupiga kelele huko. Waite wakae hapo ndani watulie. Tukae kama wazazi sasa. Narudia kwa viongozi sasa, sababu ninaona pia viongozi ambao pia wanachukua advantage ya matatizo ambao tuko nayo. Oh, vijana nendeni mkafanye hivi, vijana nendeni mkafanye hivi, vijana, na hasemi vijana wake, watoto wake waende wafanye hivyo. Wakati ninahubiri na nachukua mtoto wa mtu acheze keyboard, na mimi pia mtoto wangu acheze keyboard hapo ndani. Wakati ambapo ninahubiri nasema wamama muhubiri, na Pastor Sarah pia aonekane akiwa anahubiri hapo. Nisije nikaambia wamama nendeni mkafanya hivi na mke wangu hayuko hapo. Kwa hivyo ninaomba na sisi pia kwa yale ambayo tunapitia, people should not take advantage of what is going on to ruin the country na kuumiza wengine. Naomba viongozi tuongee kwa hekima ya kutuliza chochote kile ambacho kinaendelea, turudishe nchi yetu kwa nafasi yake. Watu wengi wanatutegemea. Watu wengi wanatutegemea. Wakati ambapo mambo haya yanafanyika, mtu atatoka nje akwambie sasa tutoke, sasa tutoke tuende, tutoke tuende. Ikiwa mimi nasema wamama tokeni mkahubiri, fanyeni kazi, na mke wangu Sara awe number 1, aende afanye kazi. Nyinyi watoto tokeni mkafanye hivi, na mtoto wangu awe number 1 afanye hivyo. Nisije nikachukua watoto wa watu nikawatumia, na mimi watoto wangu hawako, wako ng'ambo. Nisije nikaambia watoto, niko na shule, nilisema siwezi nikaambia washirika na wengine njoo nileteni watoto wenu Kilifi International School, na mimi watoto wangu hawaendi huko. Hapana. So nasi raia, kwa yale yanayoendelea, let us not allow people to take advantage of our predicaments and our suffering to climb on our backs to achieve whatever they want. Tusiruhusu mapito yetu na machungu yetu mtu kuona kwamba tumekwama, tunaumia, na waseme sasa tufanye hivi ili apande hapa apate ile kitu aliyokuwa anataka. Tuchunge sana kwamba kwa yale tunayopitia, wanayoumiza raia waache, polisi ambao wanafanya makosa na hawakuambiwa waache, na raia wanao Wenzao barabarani, tuache. Na viongozi ambao wanachukua advantage ya mapito ya raia ili wapande kwa nafasi zao pia waache. Ni watoto wa watu wanakufa ikiwa wengine wanakuwa viongozi.